Wazazi wengi huwalazimisha wana wao kufanya kozi wanazohitaji wao bila kuangalia tajriba ya watoto wao. Mitchelle Opicho, mwathiriwa, anadokeza kuwa alipata wakati mgumu kuwashawishi wazazi wake kuwa ana ari ya kufanya kazi ya ufundi gereji.
They wanted me to do something different because hii kazi ni ngumu.
Hili lilimpelekea msichana huyu kukosa kujiunga na chuo cha kiufundi mwaka jana baada ya kukosa kufikia mwafaka kati yake na wazazi wake kuhusiana na kozi atakayoisomea.
Mechanic ilifanya hata nisiende shule, so nimekaa nyumbani one year juu after form 4, nimekaa one year juu wananiambia ati I change course na ati bado sijaamua course nataka because nilichoose mechanics. Parents wanafaa kusikia watoto wao, but si wao watoto wasikie yao, because si wewe, si mzazi ndo ataenda kufanya the course, but ni mtoto. So wasikie watoto wao kitu wanataka kufanya na waache wafanye kitu wanataka kufanya.
Aidha, wazazi wake baada ya kusalimu amri walimpa nafasi ya kuonyesha ujuzi wake kupitia gereji moja mjini Bungoma, ambapo Mitchelle anajifunza na kunoa makali kabla ya kujiunga na kozi aipendayo.
So kama gari imekuja na shida ya alignment, na shida ya alignment huwa inakuwa na wear of tires, alafu kama gari inakutoa kwa barabara.
Wenyeji kwenye gereji wanamrejelea Mitchelle kama msichana mkakamavu katika kazi yake, huku akiwarai wanaokusudia kufanya kazi hiyo kujitokeza bila kubagua.
Kwanza kuna mtu anaweza ajiriwa ili kugain knowledge. Unaenda umeajiriwa lakini una gain experience, na kuna ule mtu ameajiriwa ili apate mshahara mwisho wa mwezi. Hii kazi hautawahi sema ati kazi zimeisha duniani. Utafanya hii kazi mpaka kifo chako. Na unapata kwamba zile courses kama ualimu, daktari, unapata ya kwamba unafika time pengine unafutwa kikazi.
Kwa siku za usoni, ukipata kama umepitia katika hii maisha ama umepitia kwenye kozi ya TVET, hapo inaonyesha kwamba wewe hautahitajika sana kwa upande labda kiofisi, utakuwa unajitegemea kivyako kujitafutia.
Kadhalika, Opicho anawaomba wazazi kuwaruhusu watoto wao kujinyakulia kazi na kozi wanazohitaji.
Tumekaa naye hapa almost sasa ni miezi 2. Okay, alikuwa na passion ya kufanya kazi ya mechanics, alikuja tukampokea, na vile tunaendelea na yeye anajikaza kikazi, anaendelea kugain more.
Si wewe, si mzazi ndo ataenda kufanya the course, but ni mtoto. So wasikie watoto wao kitu wanataka kufanya na waache wafanye kitu wanataka kufanya. Mangele waingie mechanics, tukue wengi, iwache kuwa area ya male peke yao.
Dishon Amanya, Look Up TV, kaunti ya Bungoma.